Hii ni taarifa kutokea katika mkoa wa Arusha katika kata ya Kimandolu, na ni taarifa ya ajali iliyohusisha gari aisi ndogo inayosafirisha abiria kutoka katika maeneo ya Usa kuelekea mjini yenye namba ya usajili T944 DFK. Lakini ilipofika hapa maeneo ya Kimandolu asubuhi ya leo ilikuta aisi nyingine ikiwa inapakia abiria, na mara baada ya kutaka kuikwepa aisi iliyokuwa imepaki hapa ndiyo ikapata ajali hiyo. Je, ilikuwaje na namna gani ajali ilivyotokea na kuna majeruhi? Mashuhuda wa ajali hiyo wanaelezea vyema. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti, hii ni Daily News Digital.
Kwa majina naitwa Baraka, mkazi wa Kimandolu.
Baraka nani?
Baraka Loserian. Kuna gari ilikuwa inatoka Usariva kuelekea mjini. Kufika hapa Kimandolu, kuna gari ilikuwepo hapo anapakia abiria. Jamaa kuangalia breki haishiki, ndo akaamua kupitishia gari kule upande wa kule.
Je, kuna majeruhi wowote au mtu aliyepata madhara?
Watu waliopata madhara ni wachache kama sita tu.
Kwa majina yangu mimi naitwa Shedrack Sumari, ni dereva Tongu Lelo. Yuko mashauri yangu kama madereva ice, kabla hajawasha chombo cha moto ambacho anasafirisha abiria, natakuwa anakikagua asubuhi. Maana anavokipaki usiku kama hajakagua, inatakuwa anakagua asubuhi kabla hajaanza kufanya kazi.
Labda asipokagua nini ambacho kinaweza kikana nini?
Sasa madhara ndo kama haya. Maana anavyokuta gari nyingine mpaki mbele anapakia abiria. Akikuta labda mpaki ndo anakuta anajaribu kucheki kama breki anakuta hamna. Kwa hiyo wito wangu anatakiwa akague kwanza gari kabla hajalitumia.
Mpaka sasa tunaondoka hapa katika maeneo ya Kimandolu, hakuna taarifa ya kifo chochote kuhusiana na ajali hii, lakini tunazitafuta mamlaka husika ili ziweze kututhibitishia, je, kuna kifo chochote au kuna majeruhi makubwa yaliyotokea kutokana na ajali hii. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti, endelea kuwa nasi.